Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media, moja kati ya sehemu ambayo hujipatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania saa 24, ikiwa tu umebonyeza neno jekundu hapo chini liloandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu. Ebana, mimi naitwa Kidi. Ebana, nimekusogezea listi ya wachezaji wanaolipwa mkwanja mrefu ndani ya klabu ya Simba. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi kutoka nchini Tanzania, na unafahamu kwamba ni timu bora sasa hivi kwa uwezo wake wa ndani, uchezaji wake na pia hata ama wachezaji ambao timu hiyo iko nao. Sasa kwa kuanza na makumi yuko Ivory Coast, hapa nazungumzia Pascal Wawa. Huyu ni beki wa kati na unafahamu kwamba shughuli yake akiwa uwanjani ni shughuli moja pevu sana. Huyu jamaa yeye anapokea milioni 10 taslim kwa thamani ya pesa za Kitanzania, na unafahamu kwamba ni mkwanja mrefu sana ambao anapokea mchezaji yoyote hapa Tanzania kwa milioni 10 kwa kibongobongo ni pesa ndefu. Namba 9 hapa nazungumzia goalkeeper wa Tanzania, hapa nazungumzia Aishi Manula. Huyu ni goalkeeper na unafahamu uwezo wake ulivyo ndani na nje ya klabu yake. Hapa nazungumzia akiwa timu ya taifa na akiwa kwenye klabu yake ya Simba. Huyu jamaa anapokea milioni 11 taslim, pesa ya Kitanzania halali kabisa ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, akiwa anadaka pale langoni akitumikia klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi. Namba 8 ni John Bocco. Unafahamu kwamba uwezo wake ni mkubwa sana katika kushambulia na amekuwa sasa hivi anaongoza, anashika nafasi ya pili kwa wafungaji ambao Tanzania bara ligi kuu anazungumzia. Yeye jamaa analipwa milioni 11, yuko sawa na Aishi Manula, wote ni wa Tanzania, wanaiwakilisha vyema kupitia klabu ya Simba, na umeona uwezo wao ni mkubwa sana mpaka kufikia kulipwa milioni 11. Mkude Simba anashika nafasi ya 7. Huyu ni kiungo mkabaji, uwezo wake unajieleza kabisa ndani ya klabu ya Simba na timu ya taifa. Umeweza kuona shughuli yake, mambo yake ambayo anayafanya, maisha yake pia yamekuwa akionyesha kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, yako poa sana. Huyu jamaa anapokea milioni 12 fedha halali kabisa ya Kitanzania. Namba 6 ni Morrison. Huyu ni winga Mgana kutoka Sports Club, hapa nazungumzia Simba, na unafahamu kwamba alikuwa Young African na sasa hivi anapokea milioni 13 kutoka kwenye mikono ya Mo Dewji akiwa mwekezaji wa klabu ya Simba, na unafahamu kwamba shughuli yake ilivyo ni pevu ndani ya uwanja na amekuwa na mtu wa matukio mengi sana aka Bushaman, anapokea milioni 13. Namba 5 inashikwa na ingizo jipya kutoka Zimbabwe, kiungo huyu kidogo wa Tanzania kama wameshindwa kumuelewa sana, hususan mashabiki wa Simba kwenye mechi ambazo hizi mbili ambazo amecheza hapa karibuni, na unafahamu kwamba uwezo wake umekuwa ni mkubwa sana. Hapa nazungumzia Perfect Chikwende. Huyu jamaa anapokea milioni 14 fedha halali kabisa ya Kitanzania, na uwezo wake umekuwa ni mkubwa, japo ndani ya klabu ya Simba kidogo taratibu haujaanza kuonekana. Nafasi ya 4 yuko Larry Bwalya. Unafahamu Mzambia, uwezo wake umezidi kuwa hangavu sana hivi karibuni kutokana na uwezo wake wa kuweza kushambulia na kufanya vitu vingi sana ndani ya uwanja. Amekuwa na maamuzi ya haraka. Anastahili kupokea milioni 14.5. Hapa nazungumzia na laki tano. Nafasi ya 4 Larry Bwalya, uwezo wake haupingiki. Namba 3 Terminator kutoka Rwanda, hapa nazungumzia Meddie Kagere. Uwezo wake umezidi kujionesha na mpaka sasa hivi anashika nafasi ya kwanza kwa wafungaji Tanzania bara. Hii ni ligi kuu na anapokea milioni 15 fedha halali kabisa, haina janja janja, haijapita kokote, haijakatwa kokote, anashika mkononi milioni 15. Nafasi ya pili yuko Miquissone Konde Boy. Unafahamu kwamba uwezo wa Miquissone ndani ya klabu ya Simba hakuna mtu anayepinga na hakuna mtu anayebisha kuhusiana na hilo sakata la yeye kulipwa mkwanja mrefu kutokana na kazi anayoifanya, ana deserve kabisa, anapokea milioni 16 fedha halali kabisa.
Anapewa kabisa cash, no makato, no nini, haipiti kwa mtu yoyote, kutoka kwenye ukurugenzi za bodi ya ligi ya kutoka kwenye bodi ya Simba inapita moja kwa moja mpaka kwake, anachukua milioni 16. Namba moja ama mtu wa kwanza, huyu ni Mzambia, kiungo mchezeshaji, amekuwa akionyesha uwezo wake mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba, wanamuita King, wanamuita mfalme. Sasa hivi ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa pale kwa Mkapa Dar es Salaam, amekuwa akifanya mambo ya tofauti kabisa ambayo hujawahi kuyaona kwenye ligi hii. Hapa nazungumzia Clatous Chama, Triple C, amekuwa akionyesha uwezo wake kuwa ana deserve kupokea milioni 17. Kwa hiyo umeweza kuona hiyo ndio listi ya watu ambao wanapokea mkwanja mrefu ndani ya klabu ya Simba.